My first qualification from the University of Zambia was a Bachelor of Arts with Education.
Nilihitimu kutoka Chuo Kikuu cha Zambia nikiwa na shahada ya sanaa na elimu.
I majored in English and studies.
Nilisomea lugha ya Kiingereza na masomo ya mtaala.
The challenge that I began to face after the excitement of graduating from the University of Zambia with great grades, I say excellent grades, was first of all that there was no room for me in the place that I thought I would first be working, that is the education sector.
Changamoto nilizoanza kukabiliana nazo baada ya msisimuko wa kuhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Zambia na kupata alama za juu na alama bora zaidi ilikuwa hapakuwa na nafasi kwangu mahali ambapo ningefanya kazi kwanza katika sekta ya elimu.
That's where I was targeting, that's where I was sending all my application letters, even when the government opened up to employ a bit more teachers.
Hapo ndipo nilikuwa nikilenga. Hapo ndipo nilikuwa nikituma barua zangu zote za maombi hata wakati serikali ilikuwa imefungua ili kuajiri walimu zaidi kidogo.
I applied, and we all know the strategy, applying in the rural area so that you get picked, but it didn't happen.
Nilituma ombi na sote tunajua mkakati unaotumika katika maeneo ya vijijini ili uchaguliwe, lakini haikufanyika.
So the I applied, and we all know the strategy, applying in the rural area so that you get picked, but it didn't happen.
Kwa hivyo matumaini yangu niliyokuwa nayo yalikatika, kwani hata mahala pa kazi niliyokuwa nalenga nilipokuwa chuo kikuu huenda lisiwe na nafasi kwangu, kwani kufanya kazi ni jambo la kushangaza sana.
So the disappointment, firstly, that even the place of work that you were prepared when you were in university may not actually have room for you to work is quite the shock.
My experience with looking for a job in Zambia
Juhudi zangu za kutafuta kazi nchini Zambia zimekumbwa na changamoto kama ilivyo katika nchi nyingi za Africa.
here in Zambia, when you're looking for a job, mostly in the private sector, you find that they request for a certain number of experience, which is quite hard for the young people because the young people are just coming out of school, and for them to get a job, they are being asked for 5 years experience.
Hapa Zambia unapotafuta kazi, hasa katika sekta binafsi, unaona kwamba wanaomba idadi fulani ya watu wenye uzoefu, jambo ambalo ni ngumu sana kwa vijana, kwa sababu vijana wanatoka tu shule na ili wapate kazi wanaulizwa kama wana uzoefu wa miaka 5.
And so now the question would be, how do we afford such experience if we are just fresh graduates that are trying to gain experience?
Na kwa hivyo sasa swali lingekuwa ni jinsi gani tunaweza kumudu uzoefu kama huo ikiwa tu wahitimu wapya ambao wanajaribu kupata uzoefu.
So that's one of the challenges. The other challenge could be the lack of opportunity itself.
Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya changamoto.
There are very few job opportunities in Africa and Zambia as well.
Changamoto nyingine inaweza kuwa ukosefu wa fursa yenyewe.
There are very few job opportunities in Africa and Zambia as well.
Kuna nafasi chache za kazi barani Africa na Zambia, pamoja na serikali pekee kuajiri watu kutoka taaluma fulani kama vile walimu na wahudumu wa afya, ambao huwaacha watu wengi ambao hawako katika fani hizo.
With the government only recruiting people from a certain particular profession like teachers and health workers, that leaves a lot of people that are not in those fields.
Kikundi kidogo sana cha kupata kazi.
A very small pool to find jobs because that becomes hard, and the experience has really been hard from that background.
Kwa sababu hiyo inakuwa ngumu na uzoefu umekuwa mgumu kutokana na hali hiyo.